Daudi akiyanena mambo ya mpendwa, alikuwa amefika katika dhiki, mambo yalikuwa yamekuwa ni magumu, maadui walikuwa wamemkataa, yaani kila mtu alikuwa amesimama kinyume ya Daudi, mpaka anafika mahali anasema, Bwana pigana nao na wanaopigana nami, wanaonichimbia kaburi, Bwana wenyewe waanguke ndani. Daudi akaanza kuomboleza kwa sababu ya machungu, uadui ulikuwa umemjaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Daudi anasema ya kwamba ijapokuwa naweza kupita katika uvuli wa mauti, mimi sitaogopa mabaya. Hata kama watesi watakuwa wamesimama mbele yangu, meza yote imejaa na watesi. Anasema ya kwamba hataogopa mabaya, maana anamfariji ako hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani Wakristo lazima tushike mateso. Na wakati unasikia mtu anasema amewekwa katika bonde la uvuli wa mauti, yaani kule kwetu idaho bolanga mushiri shashina shiri khota, yaani umewekwa katika shimo lenye hata mtu kutoa ndani haiwezekani. Ukijaribu kubeba mkono unateleza, unarudi ndani, unabaki tu ni wewe na Mungu wako. Haleluya. Daudi anasema ya kwamba nimejapokuwa niko katika kivuli, niko katika kivuli cha uvuli, niko katika bonde la mauti, yeye hataogopa mabaya. Haleluya. Wakristo wa leo tunakosa kuelewa iko namna gani. Wameitwa tangatanga, wanazunguka hapa na pale. Yaani wakati majaribu inapotokezea tu kidogo, Mkristo ametoka kwa njia. Mkristo ndio yule ameingia kwa kina mazingaumu, anatembea kwa waganga. Yaani akifikiria waganga ndio wanaweza kukuokoa. Nataka nikwambie kuna mwokozi wetu, tuna mwokozi aliye hai, tuna mwokozi ambaye anaokoa, ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Yaani ukiwa ndani ya Kristo mwenyewe anakuwa mfariji. Ukiwa ndani ya Kristo hata kwa magonjwa yeye anakuwa tibabu. Ukiwa ndani ya Kristo hata wachawi wasimame, yeye ni mganga wa waganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi neno la Bwana linasema ya kwamba hata huyu Kristo ambaye tunamuomba, huyu Kristo ambaye tunamsema ni Kristo, kuna wakati walimtengenezea plot, wakamwekea mahukumu, wakampeleka kwa mashtaka, wakaweka katika mahakimu, wote wakasema ya kwamba asulubiwe na akasigwa, lakini kaburi halikumweza Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Walikaa pale wakiongoza kukaa katika uvuli wa mauti. Ukiwa ndani ya Kristo wewe ni mshindi. Haleluya. Haleluya. Basi saa hizi watu wengi wako katika uvuli wa mauti. Wakristo wengi wako katika uvuli wa mauti. Yaani hata kuna wamama tuko na unashida tu Bwana, lakini mama ndiye umemtuma mbele, aenda kutafutia akuletee. Wewe kazi yako ni kukimbia. Mambo ilikuwa juzi, watu kila mmoja kwa lazima nomination, tunaenda IEBC kwa clearance. Yaani huyu kijana mzee, sikuona wamama sana, niliona walikuwa wazee. Yaani kwa sababu ya 50 shillings unawacha kazi yako. Huyu mtu alisoma, huyu mtu ana makaratasi, huyu mtu amekamilika. Yeye anaweza tembea kwa miguu zake kwa heshima na apeleke wakapewa makaratasi zake, apewe certificate, awanie kitu. Lakini wewe unasimama unakimbia mchana yote, ukipata hiyo 50 bob hata nyumbani haionekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Familia iko katika mabonde, watoto wanakaa kama mayatima na Bwana wako pale. Ndio sababu hata siku hizi nchi ya Kenya ama nchi dunia mzima imepata wazee wamesemea, wazee wamekataa kufanya kazi. Wazee kazi yao ni kumagamaga kwa chang'aa, kazi yao ni kukuja na kuongea. Badala ya kusimama kwa boma yako, uangalie ndizi ziko namna gani, uangalie ng'ombe ziko namna gani, umewachia mama hizo vitu zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. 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 Halo. Tukote pamoja. Kukaa katika uvuli wa mauti. Uvuli wa mauti upendwa, ukijipata mahali hapo, kuna tu mtu mmoja ambaye anaweza kukuokoa, ambaye anaweza kukufariji. Rudi katika maombi mpendwa, rudi katika toba mpendwa, rudi kumlilia Jehova, ataweza kukuinua. Anayeinua Wale masikini kutoka kwa mavumbi na kuwaketisha katika meza za wakuu. Pia Yesu anaweza kukumiliki. Haleluya. Haleluya. Hata wameteka nyumba yako, nyumba yako haina amani. Wameteka hata watoto wako. Yaani hata wamama wengine wako kwa hii kanisa, wengine wamekaa kwa makanisa wamekaa, lakini hata akitembea na mimi hakuna kitu kizuri anaweza niambia. Ni kutafuta kuangusha nafsi yangu ili aweze kuninasa niweze kusikika. Yaani kama wewe mama, kila mtu anakujua. Haleluya.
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 Yaani kazi hiyo ni wewe. Nabali pesa mwibuka. Mwibuka. Yaani kila mtu anakujua. Yaani watu, mtu akikuona unapita na mzee wa mtu, dunia mzima inaanza kutetemeka. Wanasema wa huyu tushushire. Wa, yaani watu wanakujua. Mundimbo mbabuku za wewe kiresi, bantu bakumanya. Ewe kiresi, bantu bakumanya. Ewe kiresi, bantu bakumanya. Kilima kyo, bantu bakumanya kyosi. Haleluya. Watu wanakujua kwa mambo gani? Wanakujua ndio wakuweka watu mateka. Mama, unaamka asubuhi. Unaamka asubuhi saa 11 unajidanganya kwamba huko unatengeneza, unatafuta mafagio. Unatafuta mafagio. Asubuhi saa 11 na kireso umeweka. Mtoto wa mtu akitoka akienda shuleni, nia yako ni kuweka mikono. Wewe kuja nisalamie. Na kumbe sio salamu. Mtoto anapogusa kwa mkono akienda shuleni kichwa inaanza kuuma. Hiyo pepo lishindwe. Hilo pepo lishindwe. Naweza mreno, hilo pepo lishindwe. Hilo pepo lishindwe. Haleluya. Sasa kuna balahari bakata bazinzi ndobushi. Wanatembea na fimbo. Babo kana bari unafikiria ni mkongojo. Lakini akifika kwa boma ya mtu na aonesha kwa ng'ombe hivi, ng'ombe imeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini nataka nikwambie kulikuwa na mtu mmoja katika Biblia aliyeitwa Simoni mchawi. Alikuwa ametingiza watu na uchawi, lakini kuna uchawi wa wachawi ambaye ni Yesu Kristo. Wakati kina Petro alikuwa akihubiri Injili, wakaanza kutetemeka. Akasema ya kwamba nitafanya namna gani ili niweze kupata hii nguvu. Haleluya.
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 Acha kupoteza imani yako na kuchukua pesa na kupelekea watu wengine. Umanyaza mundu wa Holy Spirit. Mundu wa Afrika pia kwa mtu. Haleluya. Umanyaza uli mundu wa Holy Spirit. Sasa siasa mwibukana usale, lakini urehula bo rero friends kuli muntu mo akhabashi. Haleluya. Khali mwirwasie manyita kisiri yubukorasa. Khali balala bizanise kanzo semuche nisendebu. Yani wakuja kuweke mateka wewe ukidhani huko unaokolewa na ndio huko na hazama. Haleluya. Hiyo pepo lishindwe. Hilo pepo lishindwe. Hilo pepo lishindwe. Hilo pepo lishindwe. Nataka nikwambie mpendwa, ni wakati ambapo tunahitaji tumpate Kristo, maana kanisa liko tayari kunyakuliwa. Na ukipatwa kama uko katika bonde la uvuli wa mauti, pasipo na Kristo utaachwa. Haleluya. Utaachwa. Kanisa litanyakuliwa, litaenda, na wewe na njia zako utawachwa. Haleluya.
Haleluya.
Kama unang'ang'ana, wengine hata makanisa wanang'ang'ana kwa vyeo, utaachwa. Haleluya. Mkutano Bwana. Haleluya. Nataka usimame mahali penye uko pale. Nataka usimame tu mahali penye uko pale.